Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watendaji wametakiwa kutumia kwa makini fedha zinazotolewa na taasisi mbalimbali katika kutekeleza miradi ya maendeleo nchini. Mkurugenzi wa kitaifa wa taasisi ya Compassion International Agnes Otai ameyasema hayo Oktoba 13 katika uzinduzi wa jengo la watoto wenye tatizo la mtindio wa ubongo na jengo la ufundi la vijana katika ushirika wa Karansi yaliyojengwa kwa ushirikiano na kanisa la KKKT na shirika la Compassion International katika wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro.
Tunachokiona na kinachotutia moyo sisi ni kwamba fedha tulizozileta zinatoka kwa wafadhili, na tunapoona kwamba zimetumika vizuri, jengo kama tunavyoliona ni zuri la viwango, na fedha zilizobaki zitakuja kuweka vifaa, kwa kuwa hata shirika sisi hatuachilii fedha zote kwa wakati mmoja, tunaachilia kwa awamu. Kama hivi sasa jengo limekwisha kuwa tayari, basi tutashirikiana nao katika kuona kwamba kuna vifaa. Kwa hiyo tumetiwa moyo sana. Mashirika kama yetu ambayo fedha zetu tunazipata katika ufadhili, inatia moyo sana kuona ya kwamba fedha zile zinatumika kwa uaminifu na zinakwenda kutekeleza yale malengo yaliyotarajiwa.
Askofu mkuu kanisa la KKKT na mkuu wa kanisa Dayosisi ya Kaskazini Daktari Frederick Shoo amesema kanisa lilijipanga kujenga jengo hilo la watoto kwa sababu watoto hao wanahitaji upendo na pia ni msaada kwa wazazi wenye watoto hao.
Mtindio wa ubongo. Na dayosisi kwa makusudi kabisa tulianzisha huduma hii ambapo tunajua hawa wanastahili pia kuonyeshwa upendo, lakini inakuwa ni msaada pia kwa wazazi.
Kwa upande wake Diksura Mari kutoka usharika wa Karansi, ambaye ni mzazi wa binti mwenye tatizo la mtindio wa ubongo, amesema uwepo wa jengo hilo utasaidia katika kuwafanyia mazoezi watoto wenye tatizo hilo.
Nawapa mazoezi ya kurusharusha ili misuli ikukamaze, na pili tunaweza tukamlaza chini kwa kumpa mazoezi kwa kulala, na tatu pia tunamlaza kwa ubavu, nne pia tunamnyanyua, tunamkalisha, tunamwangalia kama anaweza kukaa mwenyewe.
Kukamilika kwa jengo hilo kwa ajili ya watoto wenye tatizo la mtindio wa ubongo utakuwa msaada kwa watoto hao, kwani kati yao wapo waliokuwa wakifichwa nyumbani na kupelekea kuendelea kuharibika kwa viungo vyao, ambapo jumla ya watoto 26 watanufaika na kukamilika kwa jengo hilo.